Tunamshukuru Mungu tena kwa neema yake aliyotupatia. Tunapoingia kwenye kipindi chetu maalum cha kurejea madhabahuni, niulize kama kuna mtu yeyote ambaye anatamani kupewa karatasi ya maombi, nyosha mkono mahali ulipo. Karatasi ya kuandika maombi, nyosha mkono ili uweze kuhudumiwa. Karatasi kwa ajili ya kuandika maombi, nyosha mkono wako. Kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya television kwenye vituo kule, mnaweza mkapata huduma hii pale pale kwenye vituo vyenu. Mungu aweze kuwabariki sana. Walioko majumbani, mazingira uliopo, Mungu anaangalia moyo. Fanya kulingana na mazingira yako, lakini ukae katika mkao wa ibada. Ninawashukuru waimbaji kwa ujumla wao, lakini pia nitambue uwepo wa Kurasini na sababu kubwa wana programu yao kubwa hivi karibuni, miaka 40. Mungu awabariki sana. Tunawaombea muweze kuifanikisha vizuri. Naomba tusimame. Kuwa na dakika moja ya kusema na Mungu ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, nifunulie madhabahu yako. Ongea na Mungu ndani ya moyo wako sasa. Baba yetu, tunapoingia kwenye somo hili la dakika chache, gusa akili ya kila mmoja wetu, utukufu baki kuwa wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ikiwa unaandika kabla ya kuingia kwenye maombi yetu yale maalum, andika neno hili: madhabahu eneo la agano na Mungu. Madhabahu eneo la agano na Mungu. Neno agano ni neno ambalo likiingia kwenye akili ya mtu kwa haraka tunafikiria habari ya vitabu, Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini agano linaweza kuwa na maana nyingi. Mojawapo ni makubaliano, ni mkataba, ni makubaliano, ni uwekaji wa sahihi, ni maridhiano juu ya jambo fulani, mnakubaliana kitu fulani. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 50 fungu lile la 5, Zaburi sura ya 50 fungu la 5, anasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Hili andiko natamani uweze kulipigia mstari, baadaye utalitazama vizuri nyumbani uweze kulielewa vizuri. Mungu anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Wacha Mungu ni wengi, lakini hapa anataja kundi maalum, sio wote wanaoitwa hapa. Usije ukadhani ya kwamba kila mmoja anaitwa hapa. Wanaoitwa hapa ni nani? Waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kuna kitu Mungu anakisema hapa. Kuna watu wake ambao wamefanya makubaliano na Mungu kwa dhabihu. Sikia leo nikuambie, miujiza inaanzia katika madhabahu. Haleluya. Kama unahitaji Mungu atende kitu fulani katika maisha yako, usiende kwingine, rudi madhabahuni, rudi katika ibada. Nimepiga hii kelele na irudia tena, anzisha madhabahu nyumbani kwako. Anzisha madhabahu pale ofisini kwako. Anzisha madhabahu shambani kwako. Anzisha madhabahu. Sehemu ya ibada ni muhimu sana. Si lazima ujenge, lakini ukitenga eneo lolote kwa ajili ya ibada, hiyo ni madhabahu yako tayari. Lakini nakwenda zaidi ya hapo. Madhabahu ni zaidi ya mahali pa kupokea mamlaka. Nakumbuka tuliongea habari hiyo. Madhabahu ni mahali pa kufanya agano la milele na Mungu. Ni zaidi ya maombi, ni zaidi ya sadaka. Usije ukachanganya hapo. Hapa ndipo Mungu na mtu wanakutana kusaini makubaliano mapya. Mtazame jirani yako, mwambie umewahi kufanya maombi ya agano? Amekwambiaje? Hajawahi. Aendelee kuja, aendelee kuja kwenye kipindi cha kurejea madhabahuni. Ni zaidi ya maombi. Sikiliza, madhabahu ni mahali pa agano. Mungu hakutaki uje kwake kama mgeni. Anataka uwe ni mtoto mwenye makubaliano. Kwa lugha nyingine, Mungu anahitaji uwe na makubaliano ya kudumu na yeye. Akawaambia wanafunzi, siwaiti tena watumwa bali marafiki. Unapoamua kuwa Mkristo, haupo katika huduma ya muda mfupi.
Ni eneo la kudumu, ni makubaliano ambayo unayafanya. Kila mtu anayeingia agano na Mungu huwa si wa kawaida tena. Nimetamani niongee kwa herufi kubwa. Yeyote ambaye anaingia kwenye maagano na Mungu anatoka katika kuwa mtu wa kawaida, anakuwa sio mtu wa kawaida tena, anabadilika, anakuwa mtu mwingine. Mwanzo 12 fungu la 7 utasoma kwa muda wako. Mwanzo 13:18 utasoma kwa muda wako. Lakini mafungu yote haya, Ibrahimu hakuondoka tu katika nchi yake, lakini kila alipokuwa alijenga madhabahu alipohisi wito wa Mungu. Ukiangalia maandiko utakuta Ibrahimu akafika mahala fulani akamjengea Mungu madhabahu, akafika eneo fulani akamjengea Mungu madhabahu. Wewe mfanya biashara unasumbuliwa na adui wa upande wa pili katika biashara yako, huna haja ya kuhangaika sana. Tengeneza madhabahu pale. Kila unapofungua ofisi mpya, weka madhabahu. Haleluya. Fanya maombi pale, tenga eneo lako. Nashangaa unakuwaje na store ya kuweka vitu unashindwa kuwa na eneo la maombi? Unakuwaje na eneo ambalo unaweka pesa unakosa eneo la kusema na Mungu wako? Uwingi wa mali bila Mungu ni bure. Katika kila biashara yako, unampeleka mtoto wako shule, muite, mwambie unaenda shule, ndio sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Ukiingia bwenini, mwanangu, jenga madhabahu. Mtoto aondoke na hili kae katika akili yake vizuri. Mwanzo 12:7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huku akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Na nyamaza kidogo hapo, nataka kuna kitu kibebe hapo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kuna kitu hapo natakiwa ukimeze, na mimi naongea hivi ili akili yako ihangaike, maana kikikaa kitakaa kweli kweli. Bwana anamtokea, anampa ahadi. Alipopewa tu ahadi akajenga madhabahu. Mchungaji, hapo namaanisha nini? Mungu anapokupa ahadi yoyote, lazima ahadi hiyo uweze kuifunga vizuri kwa madhabahu. Unafanyaje kwa madhabahu? Leo tumesema madhabahu yetu ni Yesu Kristo. Ina maana unafanya kitu gani? Mungu amekuahidi chochote, kifunge kwa maombi. Na ukisikia Roho Mtakatifu anakusukuma zaidi, nenda katoe sadaka kanisani kwako. Tena ukisema hii sadaka naitoa maana Bwana ameniahidi mtoto, Bwana ameniahidi baraka ya biashara yangu, Bwana ameniahidi uponyaji, ninatoa hii sadaka sio kumhonga Mungu, lakini ni ishara ya agano na Mungu wangu. Haleluya. Kila madhabahu walioijenga ilikuwa ni muhuri wa ushirika mpya na Mungu. Mahala fulani Yesu akawasifia wana wa giza, anasema katika ufalme wao wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru. Inasikitisha kumsikia Yesu anawasifia wana wa giza, lakini amewasifia kwa sababu wanatii masharti yao ambayo hayana tija, lakini walio na Mungu wa kweli hawana masharti ambayo wanayatii kama inavyotakiwa. Leo unahitaji nikuambie hili. Unapomkubali Mungu muumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, neno lolote analokuambia tenda, litende, maana ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Hakuna amri yoyote ambayo Mungu ameitoa haina faida kwetu. Ndipo Zaburi ya 50 fungu la 5, hii ni sauti ya Mungu, anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa dhabihu. Ndio, hatuongelei hapa habari ya kutoa ng'ombe, ya kutoa kondoo, ya kutoa kuku. Hapa tunaongelea kitu kikubwa zaidi ya hivyo. Tunaongelea damu ya Yesu, lakini tunaongelea nguvu zetu binafsi, pale ambapo unaamua kutumia uwezo wako kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Wewe ni injinia, unatumia kwa ajili ya Mungu. Wanakuuliza wakati mwingine kwamba tuchoree mchoro hapa kanisani, ni shilingi ngapi? Unaambia nitachora mchoro, lakini hii ni dhabihu ya taaluma aliyonipa Bwana, nitatoa tu kwa ajili ya Bwana. Naongea na madaktari, Mnakusanyika madaktari ambao mnamjua Bwana kama nyie ambao mnanisikiza sasa hivi hapa. Mnapiga kambi mahali, mnasema tutawatibu watu bure, tutawasaidia ushauri bure. Elimu Mungu aliyotupatia leo tumeamua kuitoa sadaka. Kila mmoja kwa taaluma yake. Nitafutieni, nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano kwa dhabihu. Mwisho kabisa tunapoingia kwenye maombi, niwakumbushe habari ya Daudi alipoenda kusimamisha madhara yaliyotokea kwa sababu ya makosa yake. Akafika kwenye kiwanja cha Arauna. Arauna alipomwona mfalme akamwambia mfalme, njoo utoe sadaka hapa, nitakupa kiwanja bure, nitakupa ng'ombe bure, nitakupa na kuni bure. Daudi akamwambia Arauna, siwezi kumtolea Mungu sadaka isiyo na gharama. Kiswahili cha kisasa kinasema siwezi kutoa sadaka kwa Bwana ambayo haijanigharimu. Nataka nikuambie, kuna wakati mwingine itakugharimu kutoa sadaka kwa Bwana yenye maumivu, ikiwa Roho amekuongoza. Maana katika maumivu ndipo palipo na sadaka. Neno sadaka usiseme offering, ni sacrifice. Kuna wakati itakupa maumivu, lakini Mungu atasema nikusanyieni. Naomba ndugu zangu waje hapa tunapoingia kwenye maombi haya. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Ninawaita watu wote ambao wanaleta maombi yao kwa haraka, muda wetu si rafiki. Tuna dakika 2 tu, kwa zitumie kwa spidi kubwa sana. Leta maombi yako. Wazee wa kanisa takuwa mbele ya maboksi yaliyopo, lakini pia endapo unaguswa kutoa sadaka kwa ajili ya mkutano huu, utaweka katika boksi la sadaka liko hapo. Wazee wa kanisa unapowaona hapo, lengo lao ni wanamwakilisha Mwokozi wetu, wamepakwa mafuta kwa ajili hiyo. Njoo haraka kabla ya kuingia kwenye maombi. Jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Kwa imani tunatoa kafara yetu kupitia Yesu Kristo.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea roho iliyoumia kwako hutibika, chakula njani pia raha tukichoka. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Kwa hili napata ungi wangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho na amina, mali yangu yote.
Naomba tusimame tunapoingia kwenye maombi. Tusimame sasa tunapoingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu tunasimama wacha Mungu wako. Tunafanya agano kwa njia ya imani, dhabihu ya mioyo yetu, dhabihu ya nyimbo, sauti zetu, dhabihu ya mali zetu, yaani sadaka. Ninakusihi kila mmoja aliyefanya hivyo kapate kumbariki. Yeyote anayefuatilia kwa njia ya televisheni popote alipo, mkono wako wa neema ukamguse. Mfanye kuwa mcha Mungu. Lakini kama tulivyoimba wimbo, jina lako ni la thamani kubwa kwetu.
Linatuliza mioyo yetu. Ninakusihi sana Mfalme wa Amani, kupitia jina hili la Yesu Kristo, mtu mmoja akapokea uponyaji jioni ya leo, mtu mmoja akapokea baraka jioni ya leo, mtu mmoja akarudishwe kazini jioni ya leo. Tenda muujiza kwa maneno haya machache, utukufu baki kuwa wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.